Mpenzi mtazamaji wa DM News, hii ni Chato, nikimaanisha ndani ya wilaya ya Chato mkoani Geita, na nyuma yangu kama unavyoona ni geti hili kubwa ikimaanisha kwamba ni Kasenda. Mwelekeo ni kwenye hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Huu ndio mwelekeo na hiki ndio kilichotufanya tufike hapa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kukuonyesha kitu gani ambacho kiko ndani ya hifadhi yetu ya taifa ya Rubondo. Mengi zaidi utakwenda kuyapata.
Eneo tulilopo ni hoteli ya nyota tatu ya Burigi Chato, iko eneo la Rubambagwe, kijiji cha Rubambagwe ambacho kiko kilomita kama 2 hivi kutoka Chato mjini. Hii ni hoteli ya kitalii na ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, kwamba katika kukuza utalii wa kanda za magharibi huku ilibidi kuangalia kwamba swala zima la accommodation lilikuwa katika hali ambayo sio nzuri, kwamba ukiangalia maeneo mengi hoteli zilizopo hazikidhi vile viwango vya kiutalii. Lakini pia Shirika la Hifadhi za Taifa au kupitia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limewekeza sana kwenye kuhifadhi vivutio ukanda wa magharibi. Kama tukiangalia kuna hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo ambayo iko kilomita kadhaa tu kutoka hapa tulipo, lakini pia kuna hifadhi ya taifa ya Burigi Chato na yenyewe haiko mbali kutokea hapa. Lakini ukienda mkoa wa Kagera na kwenyewe kuna hifadhi mbili, hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe na hifadhi ya taifa ya Ibanda Kyerwa. Kwa hiyo tumekuwa tunazoea kuona kwamba watalii wengi wako jijini Arusha na wanakuwa wakitokea Arusha wanatembelea hifadhi zilizoko ukanda ule. Ila sasa kwa kuwa na huku tayari kuna hizi hifadhi zote, ndiyo maana Shirika la Hifadhi za Taifa likaona ni eneo muhimu la kuwekeza kwa ajili ya malazi ya wageni, kwamba mgeni atakavyokuja hapa kwenye hii hoteli atakuwa na uwezo wa kuvifikia vivutio vyote ambavyo viko kwenye hili eneo. Na kutokana na hali hiyo tunaweza tukasema kwamba Chato ni kama kitovu cha utalii wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mradi huu utakavyokamilika utakuwa kichocheo kikubwa cha kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali ya dunia hii, lakini pia wataweza kuendelea kuvitangaza vivutio vilivyoko kwenye hizi hifadhi. Na kingine tu kwamba eneo lenyewe ni zuri kama mnavyoliona kwamba liko ufukweni mwa Ziwa Victoria. Kwa hiyo hoteli itakavyokamilika, ina maana kutakuwa na shughuli nyingi za ziwani, kunaweza kukawa na shughuli za uvuvi hata wa kitalii maeneo ya jirani, lakini pia utalii wa boti za kisasa. Kwa hiyo wageni wote wa ndani na nje wanakaribishwa sana mara mradi huu utakavyokuwa umekamilika. Nitoe tu shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, hususani rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akihakikisha kwamba mradi huu unaendelea, na mpaka sasa hivi ni kwamba ameshatoa fedha za kutosha kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati ili kukidhi wimbi kubwa la watalii ambao tunategemea kuanza kuwapokea siku za karibuni. Hoteli hii ikikamilika, kwa wageni watakaofikia kwenye hii hoteli inakuwa ni rahisi sana kwa wao kufika kisiwa cha Rubondo wakitokea hapa hapa pasipo kutumia barabara. Ina maana watatumia maji moja kwa moja mpaka kisiwa cha Rubondo. Naweza nikakisia hapa mpaka kisiwa cha Rubondo ni takribani kilomita kama 20. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mtu anavyoenda na barabara atakuwa anaongeza mzunguko kuliko akiingia na maji moja kwa moja. Lakini pia kwenda kwenye lango la Katete la Meja Kijuu ambalo ndo ni miongoni mwa malango makuu ya hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, na penyewe ni takribani kilomita kama 35 hivi za barabara. Kwa hiyo na kwenyewe sio mbali. Kwa hiyo na maana mgeni akiwa hapa Akiamua kwenda Burigi Chato ni rahisi, akiamua kwenda Rubondo ni rahisi, akiamua pia kwenda hifadhi za Ibanda Kyerwa na Rumanyika Karagwe na kwenye bado pia ni rahisi. Lakini pia tukumbuke tu kwamba hili eneo bado ni la mpakani, kwa maana kwamba tuko jirani na nchi za Uganda, na nchi ya Rwanda. Kwa hiyo bado tunaweza tukapokea wageni wanaotokea maeneo kama hayo. Kwa upande wa mfano wa Rwanda kuna hifadhi ya taifa ya Kagera ambayo na yenyewe inapokea wageni wengi. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wageni wakitoka kwenye zile hifadhi watakuwa na uwezo wa kupata accommodation nzuri eneo hili ili waweze kuvitembelea vivutio vilivyo kwa eneo hili.
Mradi wetu huu ili kutimiza lengo la kuwa ni hoteli ya nyota tatu umekuwa na facilities mbalimbali ikiwemo jengo ambayo ndo tunasema ni main building, lakini pia kwa maana ya externals kuna presidential suites mbili kwa maana ya zile suites ambazo zitakuwa zinapokea wale wageni mashuhuri zaidi, lakini pia tuna swimming pools hapa baada ya ujenzi itajengwa na pamoja na viwanja kadhaa vya michezo ikiwemo basketball pamoja na kiwanja cha mpira mdogo. Sasa tukianza na jengo letu hili lina vyumba vya kulala 30, lakini kwenye vyumba vya kulala hivi 30 tuna vyumba ambavyo ni ordinary, lakini pia kuna vyumba ambavyo ni executive. Ordinary tuna maana ya vile vyumba ambavyo ni single, kwa mtu anakuja ni kama ni mtu na partner wake just single, lakini kuna vile vyumba ambavyo ni suite, inakuwa ni chumba, sebule pamoja na kila kitu chake humo ndani. Ya, hivyo viko 20, lakini hivi ordinary viko 10. Lakini kwenye jengo hili hili pia tuna viwanja kumbi za michezo kwa maana ya gym pamoja na indoor games ya vinapatikana ndani ya jengo hili. Lakini pia kuna mini supermarket ndani ya jengo hili hili. Kuna sehemu ya mini supermarket ambayo itakuwa inafanyika biashara ya vile vitu ambavyo vinahusiana na mambo sana ya utalii. Lakini pia kuna kumbi za mikutano. Zipo kumbi za mikutano kama 4 ambazo tatu zipo kwa ajili ya wale wageni wa kutoka nje, lakini moja ni kwa ajili ya watu wa ndani kwa maana ya staffs. Lakini kitu kingine ambacho kipo kwenye jengo hili kuna restaurants, kuna bar. Restaurants zipo mbili kwa maana ya indoor restaurant pamoja na external, maana ya outdoor. Vitu vingine tunaona jengo hili lipo karibu na ufukwe kabisa wa ziwa. Kwa maana ya baadaye kuna structure moja ambayo itajengwa hapa inayoingia ziwani kule inaitwa floating bar. Kwa hiyo eneo lote hili litafanyiwa usafi kwa maana ya iwe ni sehemu ya fukwe, lakini pia sehemu ambayo watu watakuwa wanaenda kuenjoy kule kwenye floating bar. Tuna program ya kumaliza Disemba mwaka huu hapa 2024. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi jengo letu lina asilimia 67 za ujenzi, ambapo kwa maana ya main building tumembakiza kama asilimia 38 ambazo ndo tuna 33 ambapo ndo tunakimbizana nazo ili mpaka itakapofika Disemba hapo tuwe tumemaliza project hii. Eneo hili lina facilities nyingi. Facilities hizi sio tu kwa ajili ya wageni wanaotoka mbali, hata wakazi wa wilaya hii. Tumesema kuna viwanja vya michezo hapa, kuna swimming pool hapa, lipo swimming pool kubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna hata michezo ya kuogelea, kufanyaje. Kwa hiyo sio tu kwa wageni watakaotoka mbali, hata wakazi wa hapa Chato watanufaika. Lakini pia bado kuna kitu kama ajira. Itakapokamilika jengo hili, wanufaika wa kwanza wa ajira kwenye mradi huu ni wakazi wa hapa hapa Chato. Ujenzi huu utanufaisha sio tu wageni ila hata wakazi wa maeneo haya ya Chato.